Ladies and gentlemen, popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Happy New Week popote mlipo. Ninawatakia wiki ambayo iko na mafanikio pamoja na afya njema. Sogea karibu tupashane mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu madhumuni ya kituo chetu cha Kenyan Media ni kupashana, kuelimishana na kuelezana yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. Wapenzi watazamaji, inaonekana kwamba Rais Ruto ameona kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2027 wa uraisi. Ameona kwamba atashindwa, na hivyo basi kupitia kwa serikali ya broad based government wameweza kuungana katika bunge la seneti na kuleta mswada ambao unaonekana kwamba William Ruto ameweza kujipanga kuiba kura za mwaka 2027. Kwa nini wapenzi watazamaji ninazungumza hivi? Endapo mswada ambao umeweza kuletwa kwenye bunge la seneti utapitishwa, Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC haitalazimika kuweza kulive stream matokeo ya kiti cha uraisi upande wa Bomas of Kenya. Yaani William Ruto na utawala wake wameweza kuleta mswada ambao unatafuta kuweza kuzuia matokeo ya kiti cha uraisi yasiwekwe wazi, yasikuwe live streamed upande wa Bomas of Kenya, jinsi ambavyo yanatangazwa kutoka kwa kila constituency. Unajua wapenzi watazamaji, hapa nyuma IEBC ilikuwa inalazimika returning officer mwenye anasimamia uchaguzi kwa kila constituency angetangaza matokeo ya kiti cha urais kwa kila constituency. Kura zikihesabiwa kwa kila constituency, unapata kwamba maybe tuseme Matiang'i amepata kura 300,000, maybe tuseme kutoka upande wa Kiharu constituency. Pale Kiharu constituency, returning officer mwenye alikuwa anasimamia kuhesabiwa kule kwa kura anatangaza pale zile kura, si ndio? Kutoka hapo hizo kura zinakuwa transmitted ama zinakuwa transported kutoka Kiharu constituency zinaelekezwa upande wa Bomas of Kenya. Na pale upande wa Bomas of Kenya, the same same returning officer mwenye aliweza kutangaza kura ambazo Matiang'i aliweza kupata upande wa Kiharu 300,000 ataenda kuzitangaza upande wa Bomas of Kenya. Atatangaza kwamba Kiharu constituency Matiang'i got 300,000 votes. Kutoka hapo hizo kura 300,000 zitawekwa kwa live stream screen upande wa Bomas of Kenya ili iweze kuhesabiwa kwamba Kiharu constituency imeweza kuleta kura 300,000 za Matiang'i.
Lakini sasa hivi kipengele ambacho kimeweza kuletwa kwenye bunge la Seneti na utawala wa Bwana Ruto kinataka kuweza kusimamisha returning officer asitangaze matokeo ambaye aliweza kutangaza kwenye eneo bunge, asiyatangaze upande wa Bomas of Kenya. Kitu ambacho returning officer atahitajika kuweza kukifanya ni kuleta yale matokeo ambayo yaliweza kuhesabiwa kutoka kwa constituency, akuje ayaweke kwa kompyuta. So kitu ambacho Wakenya watatangaziwa ni matokeo ya mwisho, the final results. Si hapo kuna wizi? Kwa sababu kituo cha Nation Media kinatuambia hivi: The Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC will not be compelled to live stream presidential election results as announced by the returning officers if proposed law is enacted. The government-sponsored Election Amendment Bill 2024, currently before the Senate, seeks to delete Section 39 of the Election Act and introduce another one that, among others, does not require IEBC to facilitate live streaming of the presidential election results. Currently, the Commission is required to live stream the election results at the National Tallying Center, Bomas of Kenya, as announced at the polling station. It is from this here that the media picks the information and broadcasts it. The bill, jointly sponsored by the Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot and his minority counterpart Stewart Madzayo, is a product of the National Dialogue Committee NADCO report. The NADCO team, which drew membership from the ruling Kenya Kwanza and Azimio la Umoja wa Kenya, was established following a deadly protest immediately after President William Ruto was declared the winner. Na nielewa wapenzi watazamaji. The bill proposes that the commission shall electronically transmit the results within 2 hours of the declaration of the result from polling station to the constituency tallying center, national tallying center, the candidates or the agents and observers. It adds that where the results are not transmitted within 2 hours, the returning officer responsible shall provide reasons. Ladies and gentlemen, huu mswada ni mbaya na huu mswada huenda ukaleta vita katika taifa letu la Kenya kipindi cha uchaguzi. Unasikia huu mswada unasema kwamba kura zikihesabiwa katika kituo cha kupiga kura zitangazwe ndio, lakini hizo kura zisiende kutangazwa Nairobi. Eti kwamba zile kura returning officer aweze kuzibeba achukulie chairman aweke kwa kompyuta bila kutangaza kwamba Kiharu constituency kura ambazo zilipigwa ni hizi, William Ruto amepata kura 2, Matiang'i amepata kura 300,000. Tuende upande wa Ndia, William Ruto amepata kura 3, Matiang'i amepata kura 400,000 ama 400,000. Tuende upande wa Samburu, William Ruto amepata kura 100,000, Matiang'i amepata kura 400,000. So ladies and gentlemen, huu mswada utaenda kuleta vita katika taifa letu la Kenya because wenye wataenda kugombea kiti cha urais watakataa matokeo. Na hichi kitu ndicho kiliweza kufanya Raila Odinga akakataa William Ruto hakukuwa ameshinda uchaguzi. Kwa nini? Sote tunakumbuka katika matokeo ambayo Wafula Chebukati aliweza kuyatangaza, 21 polling station were not included And Raila Odinga said that those 21 polling stations were not included in the final on the final presidential results because the 21 polling station results were not announced from Bomas of Kenya. Na huu mswada ambao Aaron Cheruiyot na Stewart Madzayo wameweza kuleta unasema kwamba the returning officers from the polling station hawahitajiki kuweza kutangaza matokeo upande wa Bomas of Kenya. Kitu ambacho watataka au watafanya ni kuleta yale matokeo na kupea chairman aweze kuyaeka kwenye final results. Hapa kuna wizi. Kwa sababu gani? Tutajuaje kura ambazo ziliweza kupigwa at the polling station? Because kipindi ambapo wanaenda wanatangaza Nairobi kura ambazo zimeweza kupigwa kwa polling station, at least tunajua kwamba upande wa Kiharu, mfano upande wa Kiharu constituency, kura ambazo ziliweza kupigwa ni hizi. Zile kura ambazo ziliweza kutangazwa upande wa Kiharu, Matiang'i aliweza kupata 300,000. Na hizi ambazo zimeweza kutangazwa upande wa Bomas of Kenya, Matiang'i ameweza kuwekewa 300,000. Kutoka hapo tuweze kuona kwa live stream Matiang'i ameweza kuwekewa 300,000. Hizo kura 300,000 zimeweza kuongeza. So endapo huu mswada ambao Rais Ruto na Raila Odinga wameweza kuleta utapitishwa, ni ishara kwamba tutaenda kupikiwa matokeo ya kiti cha urais na hatutaweza kuambiwa matokeo halisi. Kuna kitu ambacho William Ruto ameweza kukigundua kwamba 2027 huenda akakosa kushinda kiti cha urais, na hivyo basi anataka kuweza kuunda vijisheria. Endapo mfano tuseme Kiharu constituency William Ruto ameweza kushindwa, wanaweza wakabadilisha matokeo waende kuyaweka kwenye screen ya IEBC kwamba upande wa Kiharu constituency William Ruto ndiye aliweza kushinda, ili hali William Ruto aliweza kushindwa. Kumbuka kwamba katika uchaguzi uliopita IEBC haikutangaza matokeo ya 21 polling station, kitu ambacho kiliweza kuleta utata. Na hayo makosa ndiyo sasa wanataka kupitisha kwenye bunge la seneti kwamba there is no need of announcing the polling station results. What is important ni Wakenya waweze kungojea matokeo ya mwisho. Tusipochunga, William Ruto anataka kuiba uchaguzi wa mwaka 2027. Tusipochunga, taifa letu la Kenya huenda likaingia kwenye vita za mwaka 2027. Yaani vita kama vile ambavyo viliweza kutokea mwaka 2007. Mahala ambapo yule mwenye ameweza kushinda uchaguzi wa mwaka 2027 atataka aweze kutangazwa, na yule mwenye ataweza kushindwa hataweza kukubali matokeo, kwa sababu Raila Odinga aliweza kukataa kukubali ushindi wa William Ruto kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba matokeo hayakuweza kutangazwa kutoka kwa constituency 21. Na William Ruto anataka kuweza kupitisha hiyo sheria kwamba matokeo kutoka kwa constituency yasitangazwe upande wa Nairobi na yasiwekwe kwenye live stream, wananchi wasiyaone. Kitu ambacho wananchi wanahitajika kuweza kuona ni final results. Tunaenda wapi? What about waamue kutupikia matokeo ya kiti cha urais? The goodness with live stream is for transparency. Kipindi ambapo kura zinaendelea kuongezeka kwa skrini, ukiziona tunaona jinsi ambavyo matokeo yanaingia. Hicho kitu ndicho kimeweza kutumika upande wa Marekani. Watu wameketi wanaona jinsi ambavyo matokeo yanaingia kutoka kwa polling station. Haya mambo ambayo wanataka kufanya katika taifa letu la Kenya ni kutaka kupika uchaguzi wa mwaka 2027. Wakenya tusikubali haya. Wakenya tusikubali. William Ruto ameweza kuona kwamba atashindwa, na ndio sababu ambayo imeweza kufanya anataka kuleta upuzi kama huu.
Sijui wazo lako ni lipi. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.